Na mtazamaji, dakika 3 baada ya saa 7 majira ya Afrika Mashariki, hujambo na karibu kwa habari za magharibi mchana, ikiwa ni Jumanne hii ya tarehe 6 mwezi wa 5 mwaka 2025. Jina langu ni Ite Branford Namure. Tuanze taarifa zetu na taarifa kutoka eneo la Mlima Elgon ambapo inasema kwamba idadi kubwa ya wakazi wa eneo bunge la Mlima Elgon kaunti ya Bungoma imejitokeza na kutoa maoni yao kuhusiana na swala la kufanyiwa sheria mabadiliko ili kuipa nafasi ya hazina NGCDF kufanikisha maendeleo katika maeneo bunge. Kwenye maoni hayo, sekta ya elimu pamoja na miundombinu msingi imeonekana kuimarika pakubwa kutokana na hazina hiyo ya NGCDF, huku wananchi wakitaka isiondolewe katika maeneo bunge. Wameongezea kwamba endapo hazina ya NGCDF itaendelea, ipo haja ya wabunge kuwasilisha mswada utakaopendekeza kuongezwa kwa mgao huo ili kuwezesha kuafiki maendeleo zaidi.
Mimi ni mmojawapo ambaye najivunia CDF kama mama mlemavu na niko single. Mtoto wangu alikuwa form 1 nikapata CDF. Naomba isitolewe.
CDF isiwahi tolewa. Hiyo ni kama ng'ombe yenye jirani alikuwa amekukopesha, alafu akuja kunyang'anye, alafu anakuambia utakamulia Nairobi. Kweli hiyo maziwa
CDF iendelee kwa sababu CDF imetengeneza ama imeleta mashule kama high school, kama vile upande wa JBU. Sisi hatukuwa tumeona shule kama high school.
Yetu Chepkube, SK Pasi na Narondo. Kama CDF itatoka, wewe utatoa wapi hiyo pesa? So tusema wewe ni muongo.
Watu ya Nairobi umetengeneza hata barabara ya Nairobi.
Kama kuna mama ya maendeleo mashinani ni CDF. Kwa hivyo sisi tunaunga mkono CDF iendelee.
Na Chief's Office karibu na pale Chongeo, ya Chongeo location pia imejengwa na CDF. Kwa hivyo mambo kama haya yote bila CDF hatungeyaona upande huo.
Ako form 3 na naona na perform vizuri na ataendelea na huko kwa sababu ya CDF.
Madarasa ni CDF, uwanja CDF. And the latest now, juzi tumejengewa madarasa ya sekondari awali, that is junior school. Niseme CDF iendelee. Hata sisi tutaomba usiku na mchana. Nikizima macho hivi na nifungue na niangalie buses ambazo zilikuja Mount Elgon kupitia CDF. Usafiri si rahisi sana.
Kwa Buga imenunua uwanja na imejenga na bado inajenga.
Mimi ningeomba kama CDF inaendelea, Mheshimiwa mkienda Parliament, CDF is 2.5. Tunataka iwe 7.5. Hiyo itatusaidia tujenge na tuongeze na tufanye kazi kubwa.
Hizi buses ziko hapa, hizi. Wazazi wenye mko hapa. Kuna PTA mliambiwa mtoe. Mliambiwa mtoe.
So tunashukuru kwa sababu ya CDF. Na tunasema ya kwamba CDF lazima iendelee.